Gaucho, you don't deserve my time, but I'll tell you for a fact, you are trending in a very dangerous area. Mahali una trend, wale watu unatusi, nikwambie we mwenyewe you are doing yourself a lot of disservice. Au vijana unatusi, we unajua unaishi na wao kwa hiyo huko kwa mitaa, wajua tunakujua wewe huko kwa mitaa huko. Saa hizi ndio uko sawa kwa sababu maybe unalipwa na hao wanasiasa utusi kabila wa Kikuyu. Nikwambia vijana unajua wako na ni wale karibu waende waka protect rais huko. Siku moja wakati tulikuwa napiga makelele ati rais anataka kwenda kutembea Central, na ilikuwa asindikishwe na watu fulani wakamprotect. Nimeona kwa hiyo mitandao watu mahali mtakutana, sijui vile mtaambiana, hao watu hapo ndio umejiweka. Hiyo ndio unaonanga tukiongea maneno ya Ruto, lakini hatuvukangi mipaka. Unapatanga tunaongea tu, kuna vile tunaongea tunafika ile fulani tunaachana na hiyo. Unaongea maneno ya Kabogo, lakini kuna mipaka upiti, kwa sababu mtu hata ukipita mpaka huyo mtu hata mimi ukipita mpaka yangu, it's me and you now. Sasa umevuka mpaka, unakuwa discussed, na unajua hawa watu natusi. Unajua jeshi yao hiyo ilikuwa ika protect Ruto huko. Unaweza enda hata kwenu, sijui kama ni Homa Bay ama Kendu Bay ama wherever, lakini wao hiyo watu wanaweza kuja kukujia mpaka huko. Umejiweka kwa sababu ya siasa mbaya, umejiweka huko na ujitoi. Jioni ukijitoa sasa utaanza kuishi maisha ya kupotea, kujificha. Hao watu wakimaliza vile hiyo maneno wanaongea kwa mitandao yao, utajaribu kutorokea Uganda, sijui vile, I don't know how it will end, I'm not sure. But umewatusi, umewakosea heshima, ukavuka mipaka. Wait for the reactions now. I know they might wewe kuna ujinga kiasi gani unaenda kuvuka mipaka? Unaona wanasiasa wote, hata huyo Gachagua akiongea anaongeanga akipima. Wewe unaenda kwa jamii fulani unawatusi tu hivi mpaka Uhuru, unatusi Uhuru tu hapo na watu wa mlima wote. Anyway, mimi sijui, but you are being, ninaona wakiongea kwa mitandao yao huko, na singe hiyo maisha ya kukaa mahali unaanza kusema sasa utokei, kama ile ya DCI, wale walikuwa na wanatafuta watu wanaanza kukujia kwa sababu ya kuvuka mipaka. Watu wengi wavukangi mipaka. You know where to stop if you are wise. Lakini kwa sababu ya ujinga wako, hao unatusi wako huko Jacaranda, hiyo Jacaranda. So shauri yako, hiyo mdomo yako itakupeleka pesa utakula kidogo, hiyo unapewa na hao watu wenye wanakupatia. Lakini Gaucho, we jua you are being discussed na huko na watu, they are not happy with you. If they spare you, tabidi uchunge hiyo mdomo.
Itabidi tu wewe mwenyewe. Naona hata Wajaluo wenzako wanakucorrect every day, nakwambia hapo hata wewe umeenda sana. Hiyo Thika Road unasema mkutane, si Thika Road. Those people will come for you. Please, young man, be wise. Unafaa kuwa mwelevu kidogo, usiende hiyo direction umechukua, because sasa utaanza kutafuta mahali ya kuishi unakosa, hata kama utajengewa Muthaiga ama Karen. Unajaribu kula chakula inakataa kuingia kwa mdomo hapo. Saizi try, continue chest thumping, continue chest thumping once again and time and again. But hawa watu uombe tu wasikufikirie vile naona, wasikufikiria shauri yako. Wewe ndio ulianzisha hiyo moto, wewe utajaribu kuwekewa bodyguard hapo kwa mlango na watu wataingia, my friend. So anytime you get an opportunity, limit yourself to some level. Tupa maneno, lakini don't go beyond some, don't go above the limits. Na tunanga hapa sisi hatuwezi kutusi Ruto, tunaweza mtusi, tunaweza tusi nani, lakini we don't do that because we know there's tomorrow, and we also know there are no permanent enemies in politics. No permanent friends, no permanent enemies. Sasa unaona kila mtu tukiingiliana huku tunapima, because I know labda kesho tutakuwa on the same side na huyo Ruto. Labda kesho tutakuwa on the same side na Kimani Ichung'wah. That's why unaona Kimani Ichung'wah ameudhi watu wa mlima aje, lakini they don't, but our people hawavuki mpaka. Criticism, wana criticize, wana nini, hakuna ile matusi kama hiyo yako unatoa, unawekwa kwa moto. Nakwambia utatafuta fire extinguishers, endelea tu hivyo, because some of these things inafikanga inakuwa physical, and I'm telling you for a fact, I have no need ya physical things, but hapo ndio sasa wewe unaelekea hao watu huko na huko na wao huko. Your life is more precious than maisha ya Ruto, maisha ya mimi, maisha ya mwingine. Your life first. Hii kwa sababu wewe mjinga, pesa kidogo unaropokwa, utajua vile mtaambiana na wao upande huo. Nyinyi mnaishi na huko Eastlands, mtajua vile mtajisort na huko.